Na sasa tuangalie mahangaiko ya kimaadili. Katika mahangaiko ya kimaadili tunaona jambo kubwa la dhambi. Dhambi inamtesa sana binadamu kimaadili. Dhambi na makosa na maovu mbalimbali yanawatesa sana watu. Yesu alisimamia maadili tena kwa ukali kweli kweli. Sehemu moja ya maandiko matakatifu Yesu alisema, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Yaani ni ukali kupitiliza kwamba yani Yesu analinda maadili. Yani anakufanya uishi kiadilifu kiasi kwamba yani ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha zini naye. Hili sharti ni gumu sana. Anyway, sisi tuna macho na macho hayana pazia. Ukimwona mtu, tuseme ukimwona mwanamke huzuiliwi kumtazama, na mimi nakushauri tu umtazame, lakini usimwangalie. We mtazame tu, lakini usimwangalie. Kumtazama yani unamtazama tu alafu basi unaendelea na shughuli zako. Lakini kumwangalia yani unamtazama alafu unaendelea kumtazama na unaona hata hatua zake, mwendo wake, unahesabu 50, 100, 50, 100. Sasa hapo utakuwa umezidisha. Hapo utakuwa hujamtazama, unamwangalia. Sasa sawa, unaweza ukamwangalia hivyo hata ukahesabu hatua zake, lakini sasa Yesu anasema usimtamani, lakini ukimwangalia kwa kumtamani tu umeshakwisha kuzini naye. Haya ni masharti magumu sana aliyoyaweka Yesu kwa ajili ya kulinda maadili, kwa ajili ya kusimamia maadili. Yesu pia alisema kwamba amwachaye mke wake na kuoa mwingine anazini. Yaani anakuwa mkali Yesu katika kulinda maadili. Ninachotaka kuwaambia mapadre wapya, mashemasi wetu mtakao kuwa mapadre, mkasimamie maadili. Mapadre wetu wa zamani pia mkasimamie maadili. Tafiti zinaonesha wazi kuwa kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili katika jamii yetu sasa hivi. Ukweli huo unaweza kuthibitishwa na mifano, kwa mfano wizi. Wizi. Hata mimi nimeshawahi kuibiwa, inauma. Inauma kweli kuibiwa. Kuna uzinzi. Kuna uzinzi. Kuna rushwa. Kuna ushoga. Kuna ubakaji. Kuna kutoa mimba. Na maovu mengi sana yanawatesa na kuwashusha heshima binadamu katika jamii. Mtu anaposhindwa kuishi kimaadili, heshima yake inashuka katika jamii. Kama mwizi kwa mfano. Watu wote wakijua kwamba wewe ni mwizi, nani atakuheshimu? Watu wote watakukimbia. Na siku moja wataacha kukukimbia, wanakukamata na kukuua. Wanakumaliza kabisa. Kumbe mapadre mna kazi na wajibu wa kurudisha heshima katika jamii yetu kwa kukemea maovu ili watu wapone kweli magonjwa yao yanayotokana na dhambi, ili waweze kuishi kiadilifu.